Habari mtazamaji wa Biz TV, karibu kwenye habari za siku na Biz TV. Msomaji ni Latifa Ali. Katika ziara ya Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi ya siku mbili nchini Tanzania iliyoanza jana, Rais John Magufuli amefanya mazungumzo na rais huyo kuhusu jinsi ya kuimarisha uhusiano wa kibiashara baina ya nchi hizo mbili. Mazungumzo kati ya viongozi hao yalishirikisha wataalamu kutoka Tanzania na Msumbiji ambao waliainisha maeneo mbalimbali ya ushirikiano. Baadhi ya masuala waliojadili ni pamoja na namna wanayoweza kutatua changamoto zilizoletwa na ugonjwa wa korona, masuala ya usalama na ujenzi wa miundombinu. Ziara ya Rais Nyusi imekuja siku chache baada ya ziara ya Waziri wa Mambo ya Nje ya China Wang Yi aliyefanya ziara kati ya Januari 7 hadi 8 wilayani Chato. Na nchi ya Tanzania imerekodiwa kuwa na kiwango kidogo zaidi cha mfumuko wa bei katika nchi za Afrika Mashariki. Kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS, wastani wa mfumuko wa bei nchini Tanzania kwa mwaka ni 3.6%, wakati ule wa Kenya ni 4.4% na Uganda ni 4.3%. Mfumuko wa bei wa Rwanda umebaki kuwa 6%. Kwa mujibu wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu, Tanzania imeweza kudhibiti kiwango cha mfumuko wa bei kwa miaka mitatu mfululizo kwa kutozidi malengo ya 5% kwa kipindi cha nusu mwaka. Hii imechangiwa na sera nzuri za fedha, upatikanaji mzuri wa vyakula na kutokupanda kwa bei za bidhaa. Mwaka 2019, mfumuko wa bei Tanzania ulirekodiwa kuwa 3.4% na kwa mwaka 2018 ulikuwa 3.5%. Katika habari nyingine, baada ya kushindwa kuweka mfumo utambuzi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, Kiwanda cha Sukari Moshi TPC kimesimamisha usambazaji wa sukari. Mfumo huo wa utambuzi wa Ankara QR codes katika mashine za risiti za kielektroniki EFD ulipaswa kuwa umewekwa Januari 6 kwa maelekezo yaliyotolewa na TRA. Hata hivyo, shirika la TPC pamoja na wafanyabiashara wengine hawakuweza kufanya hivyo kwa wakati. Afisa utawala wa TPC Jafari Ali amesema wana tani 30,000 kwenye maghala yao na kuna uwezekano wa kusimamisha uzalishaji kwa sababu hawana sehemu ya kuhifadhi sukari. Naye mkuu wa mkoa Anna Mghwira alisema wamekubaliana kuwa sukari ianze kusambazwa kuanzia tarehe 11 ili kuzuia mfumuko wa bei usio na sababu. Bodi ya sukari nchini imesema inafahamu suala hilo. Na Waziri wa Viwanda na Biashara Godfrey Mwambe ametoa maagizo kwa Shirika la Viwango Tanzania TBS kupunguza muda wa kutengeneza viwango kutoka miezi 6 hadi 3. Mwambe alieleza hayo jana wakati wa ziara yake katika shirika hilo akiambatana na naibu waziri wake Exaud Kigahe. Mbali na hilo, alisema anataka kuona TBS ikiwafuata wajasiriamali na si kuwasubiri wafike ofisini kwao. Pia aliwataka viongozi na watumishi wa TBS wazingatie maadili ya utumishi wa umma, akisema kuwa hawatakiwi kuchukua rushwa. Naye mkurugenzi mkuu wa TBS Dr. Athman Ngenya alisema ziara hiyo imewapa ari ya kutekeleza majukumu yao ikiwemo kutoa elimu kwa wajasiriamali kuhusu alama ya ubora. Na Serikali imejenga jumla ya vyuo vya mafunzo ya ufundi stadi 41 huku vingine 29 vikiendelea kujengwa kwa lengo la kufanikisha mkakati wa kujenga uchumi wa viwanda na kufikia dira ya maendeleo ya taifa ya mwaka 2025. Hayo yamesemwa na Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Joyce Ndalichako katika makabidhiano ya usimamizi na uendeshaji wa Chuo cha Mafunzo ya Ufundi Stadi cha Wilaya ya Karagwe kutoka halmashauri ya wilaya hiyo kwenda Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA yaliyofanyika chuoni hapo mkoani Kagera. Profesa Ndalichako alisema kuwa katika mwaka wa fedha wa 2019-2020 serikali ilitenga kiasi cha shilingi bilioni 40 kwa ajili ya kujenga vyuo vipya vya VETA katika wilaya 25 za Tanzania bara.